KASACO TV, we make it happen.
Come back ni Ishara Update tena, niko mbele ya vyombo vya KASACO TV na nitakuwa na Mnyamwezi mmoja hapa ambaye tunakwenda kupiga naye story mawili matatu, atuambie uzoefu wake wa maisha, lakini pia hustle zake zimekaa vipi, zimekaa kaa haje. Mtazamaji na mimi pia tuweze kupata mbinu za kimaisha za kutoboa kwenye mwaka 2025. Mnyamwezi mwenyewe yuko hapa, Silver the only one. Karibu mshua. Ni gani?
Good mwanangu.
Uko poa?
Nipo vizuri.
Mesha vipi?
Ah, hustling ni good mwanangu.
Umejilipua?
Sio sana.
Umedrip bei gani?
Drip zangu hizi zinaitwa chambu.
Chambu.
Hizi ni chambu.
Imekaa vipi hapa?
Hii kwa Dar es Salaam nilichukua 15,000 tu.
Okay. Hii ngoma imekaa vipi?
7,000 hii hapa ni chambu, ndio maana nimekuambia ni chambu.
7,000.
Hii hapa.
Ah, mwisho huko kuna kidude huku chini huko.
Hii nimepewa na mwanangu fulani alikuja mbele sasa
Yes. Kama zawadi hivi nini?
Si kama zawadi, sina uhakika ni bei gani.
Yes.
Yes.
Bara nilitamani pia story kidogo kulingana na mwaka wa kibabe ambao tunaufungua 2025, lakini pia tupate uzoefu kwa nyie ambao mnakuwa mna hustle, mnaenda huku mnaenda huku mnajipiga, tunaelewa zile. Yes, labda mimi na mtazamaji angehitaji kujua ni namna gani na mbinu gani ambazo anaweza kutumia kutoboa. Umekuwa ni moja kati ya kijana ambaye ni mfano wa kuigwa, umekuwa ni sanamu kwa vijana wengi kwa hatua ambao umeifanya. Lakini pia tushirikishe kidogo mafanikio gani ambayo umeyapata mwaka 2024 ili tuanzie hapa tuende mbele na sisi namna gani ambavyo tunaweza kupata uzoefu.
Asante sana kwa nafasi hii. Kwanza imekuwa ni ghafla sana na itakuwa ni mara ya kwanza nimekaa mbele ya kamera. So naamini kwamba kwenye mafanikio yana mambo mengi sana. Na kila mtu ana njia zake za kupita, as long as kila mtu ana hustle. Kuna watu wanafanya ushirikina, kuna watu wapo kwenye biashara wahusisha na ushirikina, kuna watu wengine ambao wao ni kwenye maombi na wanapata mafanikio. So yote ni njia za kufanya mtu awe na mafanikio. Unaweza ukatoboa kwa njia yoyote ile, lakini limradi ufanye nini? Utoboe. But naamini kwamba mafanikio ni pale mtu ambapo anajituma. Ukijituma only tayari una mafanikio. Sababu wanakuambia huwezi kufanya kazi ambayo huipendi. Kufanya kazi ukiipenda basi tayari hapo una mafanikio. Sababu mimi kivyangu nashukuru sana. Kwanza sasa hivi tumepata vifo vingi hapo awali mwaka 2024. So tunamshukuru Mungu na hisi kila mtu ambaye sasa hivi ameiona 2025 imekuja yani mtu kama surprise, unajua mtu anakuja kama surprise fulani hivi.
Imekuja kaa vipi? Naelewa ile.
So namshukuru Mungu sana. Mimi na familia yangu licha ya changamoto zimepita hapa za magonjwa kama mnavyojua, lakini tunashukuru tumetoboa vizuri. Kwanza ilikuwa ni ya kibabe sana. Yeah.
Yes, wamezungumzia kwamba katika mafanikio kila mtu ana namna yake ya kuhustle, lakini pia kuna dhana ambazo zinakuwa zikizungumzika sana hasa hapa kwetu kambini. Watu wanasema vijana wanapenda kudrip sana, watu wanapenda kuvaa sana. Anashindwa kuzingatia vitu vya msingi alafu ana drip, unaelewa ile. Sasa ni namna gani unaweza kuongea kulingana na hizo dhana ambazo zinaendelea kuzungumzika hapa?
Ndio, nafahamu kwa hapa Checheni, vijana wa Checheni na hususan sana mkoa wa Kigoma na mikoa mingine pia ambayo haijawa na mafanikio kivile. Watu wengi wanaona kama Dar es Salaam ni mkoa ambao upo kama Ulaya kwao. So ni kweli ni mkoa ambao una mafanikio, una maendeleo mengi na vijana wengi wametoboa kupitia huo mkoa. Lakini sasa ni mkoa ambao pia una changamkeni nyingi sana. Hususan sana nitaongelea kwa hapa Checheni, vijana wetu wengi wakitoka, wakifika kweli wanapata code za kufanya, wanapata mbinu za maisha, wanaona kumbe maisha yalikuwa hivi, yani kama umeona mwanga hivi.
Umeona mwanga, unatoka gizani unaona mwanga.
Lakini ndio mwanga wao wanaotumia, unajua vijana wengi wanapenda sana ku drip, drip code zile zinaitwa. Akimuona kwa mfano tuseme wakuweza amevaa libwanga fulani hivi lina mashining kibao kwa nyuma, yeye ajali kwamba ananunua bei gani, 80,000 anachukua. Lakini ukija kuangalia mazingira yake ya nyumbani hapa sio poa. Sio poa bro. Kwenye mafanikio mimi simweki. Sababu gani? Huyo hajaenda kuaso. Huyo ameenda kutoa ushamba. Alikuwa hajaona bwanga, kaenda kupata bwanga, kaonyesha mitandaoni. Sio good. Unajua sisi ni vijana ambao tumekuwa au tumekulia kwenye maisha ambayo sio mazuri kivile. Maisha yetu yalikuwa na mambo mengi. Sawa eh? So na kama maisha yetu yalikuwa na mambo mengi, ni vijana ambao tunatakiwa kujifunza sana kwenye maisha. Tukipata tuwe na watu ambao ni wa karibu ambao wanaweza kutufundisha vitu kadhaa. Mimi naamini sana rafiki zangu ni wale ambao Tunaweza tukaongelea kuhusiana na swala la hela mara nyingi, licha ya kwamba sio muda wote, ila tunaongelea masuala ya hela.
Pesa kwanza.
Sawa, utanipeleka kwenye pombe, mimi natumia kidogo, sio sana. Tutaongea kesho, ukinipigia tena pombe kesho kutwa, bro, nakukataa. Wewe sio mwanangu. Yes, for sure. Sababu lazima mimi na nikilala nikiamka na think about money. Yes. So naamini kwamba vijana ninaweza tu kwa ufupi nikawashauri kwamba tuache ushamba.
Okay.
Tuache ushamba. Maisha sio kuvaa, maisha sio kupita na kapikipiki kale kakuchaji.
Unaelewa ile.
Maisha sio kupanga kreti 8.
Okay.
Umeona eh?
Alright.
Mafanikio ni ile unakuta mtu ana biashara zake. Kuna watu wengi wana investment, watu wamejiajiri.
Okay.
Unakuta kama hivi wenye media kama hizi ni vijana wa umu, lakini wamejiajiri.
Yes.
Umeona hiyo?
Yes, imekaa hiyo.
Yes, kuna watu unakuta mtu kafungua baa yake, we ni mlevi sawa, utakuja anapata hela sawa, wakina OG pale, wakina nani, watu wengi. So tuwe tunajifunza pesa zetu tukipata, sikukatazi kula bata, si wote tunaendaga viwanja. Pata 100,000, tumia 50 50, tuma nyumbani, inasaidia sana, na hapo utatoboa.
Umeona? Yes. Yes.
Ukirudi nyumbani lazima uwe na heshima. Mimi ukija na kodi, mimi nakuonyesha mfuko for sure. Ukija na drip code umevaa umependeza, sawa, fresh, utapata respect sawa kwa watu ambao wasiuelewa.
Okay.
Ila mimi ukinijia vibaya na kuonyesha mfuko, pochi nene.
Okay.
Ameimba Rayvanny, unajua.
Wachukua tano basi. Basi blaza, chukua tano.
Okay, thanks.
Hatuwezi kuzungumzia tu vijana ambao tuko hapa, kuna wengine wanavuka mpaka Mamtoni.
Ndio
Na lazima tugusie Mambele na kwenyewe kumekaa vipi, kumekaaje, kwa sababu ni watu ambaye umekuwa una connection nyingi sana na vijana ambao wapo Mamtoni, vitu kaa hizo. Watu wakija unakuwa ni chaguo la kwanza kuwapokea Dar es Salaam na vitu kaa hizo. Vijana wengi Mamtoni wanapenda na wenyewe kudrip.
kabisa.
Wanapenda kudrip na huenda hata huku nyumbani uwanja hana.
Ni kweli.
Lakini akidrip hivi gharama inakuwa ni gharama kweli kama unavyoelewa. Vitu kaa hizo. Na kwenyewe unaweza kuzungumzia nini wewe kama kijana ambaye una hustle na unatafuta maisha?
Asante sana kwa fursa hii. Nashukuru kuwa mmoja wa watu ambao wanaweza wakashauri. Kama nimechaguliwa basi mimi ni nani katae. Nashukuru sana watu ambao brother, as long as tupo kwenye process sisi wote, watu wengi sana wapo kwenye process.
Okay.
Yes. Na umekuwa ni mfumo mzuri sana wa kupiga simu.
Okay.
Inakuja kama surprise ya maisha.
Oh yeah.
Just imagine umelala kwenye tunaitaga sangia.
Sangia.
Zile nini zile, unakuta mtu unalala kwenye vitanda vile ambavyo vimetengenezwa na nini na mianzi.
Mianzi ile mipango ile.
Lakini umelala umeamka kesho mara ghafla umejikuta upo wapi? Upo Mamtoni, upo mbele USA bro. Watu huko Bongo wana hustle, wana spend more money, wanatafuta kutravel. Wengine wanadandia nini zile, wale wazamia melini, wale mabaharia. Watu wanatafuta njia za kwenda hivi. Miezi misita upo kwenye barafu huko, mnaenda unataka Europe tu, Europe, Marekani sijui na nini. So sisi huku inakuwa ni bahati sana, licha kwamba tumesafa sana, tumehustle sana, lakini kule bro watu wengi wanajichanganya. Wanajichanganya. Yaani ni kama sisi tu.
Yes.
Yes. Na shida ni wanasemaga mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Hawataki kuacha tamaa.
Tunatembea na pesa. Lakini pia umeshauri vingi sana ambavyo natumai mtazamaji basi kuna kitu amefaidika kutoka kwako. Ni madini hayo tunaita. Lakini pia lazima uwe mfano. Yes, unajua ile huwezi kushauri afu uko tofauti na vile ambavyo unavishauri. Hivyo tungetamani kujua na mafanikio yako imekaa kaa vipi, ili uwe mfano kwa mtu mwingine. Mtazamaji angetaka kujua mafanikio yako, lakini hata mimi ningetamani kujua mafanikio yako yako vipi kusudi tugundue kabisa tunapata ushauri kutoka kwa mtu ambaye yuko smart.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Mimi nimesoma social.
Okay.
Sawa, mimi ni social worker mzuri. Na nimemaliza kabisa diploma hapo college.
Okay.
Ni kweli kabisa wage kuna kipengele wanatuelekeza kwamba kabla ya kuwafundisha wengine jitahidi kuwa mfano. Ni kweli. Na mimi najua kabisa nilichokiongea. Mimi siwezi kuelimisha kitu ambacho mimi sijafanya.
Okay.
Nashukuru Mungu katika kidogo changu ambacho ninacho na vimba.
Okay.
Sawa. Mimi nina mradi lakini sijafanya miradi humu kambini.
Okay.
Yes, cause kufuatana na bomoa bomoa kama unavyojua Checheni hapa mambo ni mengi.
Naelewa ile.
Miradi na mradi mmoja na fyatulisha tofali za cement.
Cement.
Yes, na mashine ya umeme pale. Yes. Na pia kwa No, hapo ni Mwanza.
Wapi hapo Dar es Salaam? Okay.
Yes, hapo ni Mwanza maeneo machinjioni. Na pia Dar es Salaam nilikuwepo na duka maeneo ya Kinondoni.
Okay.
Yes, sasa hivi kidogo nimefunga kutokana na sijawa na uwezo kivile wa kufungua miradi miwili. Sawa, yes. Nimefunga, mzigo upo, lakini ile frame tu ndo hamna. Yes, na sichukue tena mzigo. Bado nimesitisha huko nijaribu kufocus huku upande wa pili. Yes, mafanikio yangu ndo hayo. Nashukuru Mungu.
Yes. Bana mtazamaji, kama unavyosikia hapo manetu si kwamba anatushauri kwa namna, ni kwamba na yeye amepiga hatua kama unavyoelewa. Amekutajia vitega uchumi ambavyo sasa hivi anakimbizana navyo. Lakini pia ningetaka tumuulize swali ya mwisho ambayo inakuwa ni funga mwaka na kuanza mwaka. This is challenge. Unazungumziaje kuhusu wanawake wetu hapa kwetu Kambini Nyarugusu, kwa sababu wanawazuzua mabisho ambao wako USA na Ulaya, lakini pia wanawazuzua na mabisho ambao wako Dar es Salaam. Wewe wanawake hapa kwetu Kambini Nyarugusu unawachukulia ka vipi yani?
Sawa, kwanza mimi yani niseme sio single. Nimeoa na mke na mtoto wa kiume.
Oh.
Yani mimi ni Baba Jibril.
Yes.
Yes, I'm proud of that. Lakini pia kuhusiana, nikiongelea hilo swala la wanawake wa humu tu, kwa lugha la kijamii tunaita mademu.
Okay.
Mimi bro, mademu wa humu siwaelewi licha kwamba nimeoa.
Sasa wewe umesema kwamba umeoa. Mke wako alikuwa ni wa wapi kabla ya kumwoa?
Mke wangu ni wa humu, ndio maana nimesema licha ya kwamba mke wangu ni wa humu, namuelewa yeye tofauti na huyo. Humu sioni mademu mimi mieyusho sana. Hususan sasa hivi wamebadilika.
Okay.
Yes, sasa hivi wamebadilika sana kama unavyoona uchafu unaoendelea.
Okay.
So unajua kuna sehemu fulani ilikuwepo kabila mbili, sawa, makabila mawili.
Okay.
Walikuwa wanategemea mto mmoja tu kuteka maji ya kunywa, maji masafi. Ila kwenye hizo kabila, kwenye hayo makabila mawili akaja mtu mmoja wa kabila moja kwenye hicho kijiji, akawa amekutanika anakunya au anajisaidia kwenye maji masafi ya watu inawasaidia kijijini. Basi yule mtu aliyepeleka taarifa, unajua akasemaje kule kijijini? Oa, ile kabila la watu fulani mwanangu, mieyusho tunakunywa, yani wanakunya vibaya kwenye maji, yani wanatulisha. Kwa wale wakawa wanasema wale ile kabila wakiona ile kabila watu wanachafua maji, ni kabila wale ndo wanachafuaga maji. Amekutanika mtu mmoja lakini ikachukua jamii nzima. So mtu mmoja, yes. So sijapenda sana, ndio maana sitaki hata tuzungumzie masuala ya wanawake wa msiwapendi in short. Kasoro mke wangu nampenda sana.
Bas, neno moja kwa wale washikaji ambao wanawekeza sana kwa mademu hapa kutoka kambini Nyarugusu, majamaa wakiwa huko Ulaya na USA, alafu wanawekeza hapa kambini Nyarugusu kwa mademu.
Watajuta baadaye.
Bana, ni update tena, nilikuwa na blaza anaitwa Silver, moja kati ya Wanyamwezi, moja kati ya kijana ambaye anapambana sana kama ulivyosikia na kama alivyoongea. Tulikuwa naye hapa kwenye Kasaco TV Vibe la Vijana. Iko kaa hivyo, imekaa kaa hivyo. Mimi ni update na nakukumbusha tu kwamba ikiwa hujawahi kuvisit channel yetu na hii ndio mara ya kwanza, basi turn sehemu ya kusubscribe, lakini pia usikose kushare mazuri, kula na wana Kasaco ni mambo mazuri, kula na watu wako wazuri. Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.